Ni habari kwanza.
Habari zenu ndugu zangu. Kwanza ni washukuru sana kwa kuweza kuitika wito wangu ambao kimsingi niliweza kuwaomba muweze kufika ili muweze kunisaidia kuongea na Watanzania, niweze kuongea na Watanzania kupitia media hizi ambazo kimsingi mmezileta hapa. Mimi kwa majina mimi naitwa Mwalimu Mersina Ngowi. Niko hapa leo kwa ajili ya kuweza kusema na Watanzania kuhusu mambo kadha wa kadha, na kimsingi itambulike kwamba ninaongea kama mzalendo wa nchi, lakini pia ninaongea kama mwalimu, lakini pia ninaongea kama mwanamke ambaye ninaunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Ndugu zangu wa Tanzania, tunafahamu katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba nchi yetu inapaswa kufanya uchaguzi kila baada ya miaka mitano. Na katika kufanya huko uchaguzi 2015 sisi kama Watanzania tuliweza kutumia haki ya kidemokrasia ya kuweza kuchagua viongozi, na hapo ndipo tukamchagua Dr. John Pombe Magufuli kuweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa miaka mitano, na akaweza kushinda kwa asilimia 58.46. Ndugu zangu wa Tanzania, baba huyu alivyochaguliwa alikuwa anayo mengi ambayo aliahidi kwa ajili ya kutekeleza katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ndani ya miaka mitano hakuna asiyejua nini hasa kimefanyika kupitia awamu hii ya tano ambayo ilikuwa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Tanzania, sitaweza kuyasema yote ambayo kimsingi yamefanywa na serikali hii tukufu, lakini nitapenda kuyasema machache ambayo kimsingi yameweza kufanywa ambayo yaliahidiwa 2015 kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Tanzania, serikali ya awamu ya tano ilivyoingia madarakani ilijikita moja kwa moja kwenye mambo mawili makubwa ambayo kimsingi mimi nimeyaona. Jambo la kwanza ni jambo la elimu, lakini jambo la pili ni jambo la afya. Ndugu zangu wa Tanzania, serikali ya awamu ya tano imewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye swala zima la elimu. Sisi ni mashahidi, tumeona jinsi gani sera ya elimu bila malipo imetekelezwa na ufanisi wake umekuwa ni wa 100%. Serikali iliweza kuwekeza zaidi ya bilioni 23 kila mwezi kwenda kwenye shule zote za Tanzania. Lengo hasa ni kutaka kuendelea kumwezesha mtoto wa Kitanzania aweze kukomboka kifikra na mwisho wa siku aweze kuzifikia ndoto zake. Kama hiyo haitoshi, serikali hii tukufu chini ya Dr. John Pombe Magufuli iliweza kwenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba inarekebisha miundo mbinu ya shule zetu kongwe katika nchi yetu ya Tanzania. Tunazo shule kongwe zipatazo 89, lakini serikali hii kwa awamu hii ya miaka mitano iliweza kufanya marekebisho makubwa. Nikisema marekebisho makubwa naomba nieleweke, marekebisho makubwa ambayo yalifanyika katika shule zipatazo 82 kati ya 89. Unaona shule 7 tu ndizo ambazo mpaka sasa hazijafanyiwa marekebisho. Hizi ni juhudi kubwa ambazo ziliweza kuwekezwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba miundombinu hii inakwenda kumsaidia mtoto wa Kitanzania kuweza kusoma na mwisho wa siku kuipata elimu ambayo itamkomboa yeye, lakini mwisho wa siku kulikomboa taifa. Kulingana na uwekezaji huu mkubwa wa sera ya elimu bila malipo, sisi ni mashahidi, pasi na shaka tunaona nini hasa kinachoendelea. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaambie tu matokeo chanya ya elimu bila malipo hayahesabiki, ni makubwa sana. Tukijaribu kuangalia tu baadhi ya vipengele, tukiangalia katika elimu ya msingi kwa maana ya kuanzia chekechea mpaka darasa la 7, kwenye upande wa kuongezeka kwa shule. Shule zimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia 2015 shule zilikuwa zipatazo 16,899. Lakini hivi leo tunavyoongea mwaka 2020 shule zimeongezeka kutoka ile 16,000 mpaka 18,152. Hiyo ni kwa upande wa shule zilizoongezeka. Lakini tukija kwenye upande wa ufaulu, tukiona kwamba uandikishaji umekuwa mkubwa sana. Watoto wote wa Kitanzania wamepata fursa moja kwa moja kuingia kwenye mashule haya. Tukiangalia ufaulu katika upande wa primary nao umeongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini kama haitoshi, kwenye upande wa sekondari tukiangalia 2015 ufaulu wake ulikuwa asilimia 68. Lakini sasa tunayo asilimia 82, ufaulu ambao kimsingi sababu yake kubwa ni elimu bila malipo. Lakini serikali haikuwekeza tu kwenye elimu msingi kulingana na sera ya elimu inavyosema, kwa maana ya kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Serikali pia imewekeza kwenye elimu ya juu. Ieleweke wazi ndugu zangu wa Tanzania, wapo wanasiasa wachache ambao walidiriki kusema kwamba serikali inawasahau wale wanafunzi ambao wanakosa fursa ya kupata elimu bila malipo, elimu kwenye mfumo rasmi. Lakini serikali ina mfumo unaoitwa mfumo usiokuwa rasmi ambao upo siku nyingi sana. Sasa serikali ya awamu ya 5 imeanza kuwekeza pia kwenye mfumo huu usiokuwa rasmi, ambapo tunaona vyuo vyetu kwa mfano VETA, kuna vyuo vya binafsi, kwa mfano kuna chuo kinaitwa Don Bosco ambacho kiko katika mkoa wa Iringa. Vyuo hivi vimekuwa vinawapokea watoto wa Kitanzania ambao kwa namna moja ama nyingine wamekosa fursa ya elimu bila malipo. Hapo ndipo sasa wanaamua kuchukua nafasi nyingine ya kupata elimu nje ya mfumo rasmi. Ndugu zangu, huu ni upande ambao kimsingi kwa machache sana yamefanyika katika sekta ya elimu ambayo nimeweza kuyasema. Yapo mengi sana. Lakini tukiangalia kwenye upande wa afya vile vile, yapo mambo mengi ambayo kimsingi yameweza kufanyika. Tukiangalia tunavyo vituo vya afya, tunazo zahanati, tuna hospitali za rufaa. Upo uwekezaji mkubwa ambao kimsingi tunaweza tukasema Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, nchi yetu inaweza ikawa kati ya nchi bora tatu ambazo zimewekeza kwa kiasi kikubwa kwenye sekta ya afya. Ndugu zangu wa Tanzania, nikiwapitisha kidogo, tukiangalia 2015 kwenye upande wa vituo vya afya tulikuwa navyo 718. Lakini leo hii ninavyoongea mbele yenu tunavyo vituo vipatavyo zaidi ya 1205. Hivi ni vituo vya afya ambavyo vimetapakaa Tanzania nzima. Tukiangalia zahanati tulizonazo 2015 tulikuwa na zahanati 6,044. Lakini sasa ninavyoongea mbele yenu tunavyo vituo zahanati zaidi ya 7242 ambavyo vimeweza kutapakaa katika nchi yetu ya Tanzania. Hospitali za rufaa pia ambazo ni za msingi na za muhimu sana katika afya zetu. 2015 tulikuwa na hospitali za rufaa zipatazo 22. Lakini sasa tunavyoongea tuna hospitali za rufaa zipatazo 28. Mungu atupe nini? Ni jinsi gani serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inaona umuhimu wa kuendelea kulinda afya na uzima wa Watanzania, na ndipo hapo sasa ikaona ina haja kubwa ya kuweza kuwekeza kwenye swala zima la afya. Ndugu zangu wa Tanzania, kama haitoshi kwenye sekta ya afya, nimesema nitagusa machache machache. Tukiangalia upatikanaji wa dawa kipindi cha 2015, upatikanaji wa madawa mbalimbali ya kutibu magonjwa mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania ulikuwa si haba, ulikuwa kwa asilimia 53. Lakini sasa hivi ninavyoongea kwenu, upatikanaji wa madawa ya aina tofauti tofauti kwa ajili ya kutibu magonjwa tofauti tofauti ni kwa asilimia 94.5, kutoka 53% mpaka 94.5. Hakika kazi kubwa imefanyika. Ndugu zangu wa Tanzania, niseme tu upatikanaji wa damu salama ambayo haiwezi kununulika sehemu yoyote zaidi ya Sisi wanadamu wenyewe. Kazi kubwa sana imefanyika. Kazi hii ni kuhakikisha kwamba inashawishi Watanzania ili kuweza kuona umuhimu wa wao kuweza kuwachangia ndugu zao na marafiki na jamii inayowazunguka damu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha ambayo kimsingi yanakuwa yanawasumbua wagonjwa hawa. Kipindi cha 2015 asilimia 79 tulikuwa tunapata dawa, tulikuwa tunapata damu salama kwa asilimia 79. Lakini sasa hivi ninayo furaha kusema kwamba damu inayoweza kupatikana katika mahospitali yetu, katika hospitali za rufaa, katika zahanati, katika vituo vya afya ni kwa asilimia 97. Imetoka asilimia 79 sasa imekwenda asilimia 97. Wapo watu ambao kimsingi wamekuwa wanasema kwamba serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ni serikali ambayo haijaajiri watumishi. Ninayo furaha kubwa ndugu zangu wa Tanzania kuwaambia kwamba kwa yule ambaye alikuwa hajui, serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli iliweza kuajiri watumishi wa afya katika nchi yetu, ambapo tukiangalia watumishi wa afya katika kipindi cha 2015 tulikuwa na watumishi wa afya wapatao 86,152, lakini kwa sasa tunaongelea watumishi wapatao 100,631. Tunaona watu ambao wameongezeka katika sekta, katika utumishi wa sekta hii ya afya ambayo serikali iliamua sasa iweze kuajiri na kuweza kuwatumikia Watanzania. Ndugu zangu, kwenye kipengele cha afya nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitaweza kuligusa swala zima la corona. Corona ni jambo ambalo lilitokea katika dunia nzima, ni vita ambayo kimsingi tunaweza tukasema ilitokea katika dunia nzima na ikaumiza mataifa mbalimbali. Yapo mataifa ambayo mpaka sasa bado corona ni changamoto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aliweza kumtumia mtumishi wake ambaye kimsingi alimwamini na akamkabidhi taifa lake. Dr. John Pombe Magufuli ni kati ya marais duniani ambao waliweza kusimama kidete na kusema kwamba corona itaisha kwa sababu tunaye Mungu wa kweli. Nafasi hii Dr. Magufuli aliyoitumia kuhakikisha kwamba kutoa hofu, kuwapa Watanzania amani ambayo itawasaidia wao kuweza kupambana na corona haikuwahi kupatikana katika dunia nzima. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza. Sasa mimi niseme kidogo, wenzetu, wakati Dr. John Pombe Magufuli anasema kwamba tusali, tufunge, tumlilie Mungu wetu, wapo viongozi wachache ambao tulikuwa tumewaamini 2015. 2015 tuliwaamini tukawapa kura, lakini mwisho wa siku kipindi hiki cha corona tuliwaona wazi kabisa bila aibu, bila shida yoyote wanaenda kujificha na kutuacha sisi watoto tukiwa tunahangaika. Ni kama baba au mama ndani ya nyumba, chui ameingia ndani na mwisho wa siku baba anakimbia anaenda kujificha, lakini leo wanasema kwamba wanayo uwezo wa kuweza kuongoza. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kusema hayo naomba nitoe wito, na wito wangu huu utakwenda kwenu nyinyi nyote wa Tanzania, lakini kwa wanawake na pia vijana. Tarehe 28 mwezi huu wa 10 tunakwenda kuchagua viongozi wetu ambao watakwenda kututumikia kwa muda wa miaka 5. Tutambue kwamba zipo changamoto ambazo bado ziko katika jamii ambazo kimsingi Dr. John Pombe Magufuli kupitia Chama cha Mapinduzi amekuwa anapambana nazo usiku na mchana. Sasa ninayo heshima kubwa mbele yenu kuwaombeni kwa unyenyekevu mkubwa. Kazi hizi nilizozitaja na nyingine ambazo sijazitaja, ambazo kila mmoja wetu anazifahamu, yatupasa kuziona, lakini niwaombe sana, tarehe 28 ni ya muhimu kwetu sisi wa Tanzania, tuweze kwenda kuchagua mafanikio. Na tumeyaona mafanikio aliyoyaleta Dr. John Pombe Magufuli kupitia Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana, twendeni tukampe kura Dr. John Pombe Magufuli, twendeni tukampe kura wabunge wote wa Chama cha Mapinduzi. Kwa Iringa twendeni tukampe Madam Jessica Msambatavangu katika jimbo la Iringa mjini na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho chama ambacho ni taasisi ambayo ina mizizi iliyojikita katika ardhi ya Tanzania ambayo kimsingi itakwenda kutuletea maendeleo. Lakini ndugu zangu, niseme na vijana wenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapo watu ambao wanapita pita katika maeneo tofauti tofauti. Wapo watu wenye ajenda binafsi, mimi huwa nasema ni ajenda binafsi. Wamekuwa wanaongea mengi sana juu ya serikali, wamekuwa wanachafua mengi, lakini mbaya zaidi wamekuwa wanasema kwamba haki haipatikani kwa kuombwa, bali haki inapiganiwa. Ndugu zangu, vijana wenzangu wa Kitanzania, tuchukue mfano mdogo tu wa korona ambao wenzetu wapinzani walikwenda wakajifungia, wakina Mbowe pamoja na wenzie, wakina Zitto walienda kujifungia. Leo hii wanatuambia kwamba haki inapiganiwa, lakini ndio wakati huo huo, wakati tunapita barabarani na kuanza kuandamana kwa ajili ya kutafuta haki ambazo kimsingi hazina maana, ndio wakati huo huo watajifungia wao na familia zao na koo zao, pengine na wakatoka kabisa nchini na kwenda mbali zaidi. Mimi ni waombe vijana, amani ni tunu ya gharama sana ambayo hakuna popote tunaweza kuitafuta. Hakuna popote ambako tunaweza tukanunua kwa pesa yoyote. Niwaombe sana, tusije tukakengeuka tukadanganywa na watu wachache ambao wamejazwa upepo na watu ambao wasiokuwa na mapenzi mema kwa ajili ya nchi yetu. Tukakengeuka tukasema kwamba tunaingia barabarani kwa ajili ya kudai vitu ambavyo havina maana. Wenzetu wamekuwa wanadai vitu ambavyo haki ambazo kimsingi mimi naona sio haki. Kwa sababu kiongozi anaposimama anasema kwamba yeye masuala ya ushoga, masuala ya kuoana mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, hata mwanaume kumuoa mbwa, kwake yeye hawezi kuingilia kwa sababu anaheshimu haki za kibinadamu. Mimi naona kama kuna tatizo mahali. Mimi naona kama kuna mtu ambaye yuko nyuma. Mimi naomba vijana, tusije tukakengeuka kwa sababu athari zake hazitamgusa mwana Chadema, mwana Kafu, mwana CLP wala nani. Athari zake za kuandamana zitatugusa sisi sote, haijalishi wewe ni mlengo wa chama gani. Nikuombe sana kijana, achana na masuala ya mihemko juu ya watu ambao wana maslahi yao binafsi, juu ya watu ambao wakifika huko tunakowatuma kwenda kutuwakilisha hawatuwakilishi, badala yake wao wanaangalia matumbo yao. Hebu tuangalie maslahi ya taifa kwanza, Tanzania kwanza, halafu mtu baadaye. Niwaombe sana msije mkakengeuka. Lakini vile vile niongee na kina mama wenzangu, wanawake wenzangu wa Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa za wapiga kura 2015, asilimia 53 walikuwa ni wanawake. Ndugu zangu, wanawake wenzangu, ni wakati sasa wa kusimama. Ni wakati sasa wa kumuona mchezaji bora ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli alivyoonyesha kiwango katika uwanja aliokuwa anaucheza kwa miaka 5, tuweze kumshangilia kwa vifijo. Vifijo hivi ni kura zetu tarehe 28. Ninawaomba sana wanawake wenzangu. Awamu ya 5 chini ya jemedari Dr. Magufuli ametuheshimisha sana sisi wanawake. Ametupa nafasi nyingi sana sisi wanawake. Amewapatia watoto wetu elimu, lakini ametupa afya kwa sababu tunaamini masuala ya afya yanamgusa zaidi mwanamke na wala sio mwanaume. Baba akiumwa, mama ndio unayehusika. Mtoto akiumwa pia ni mama unahusika. Kwa hiyo mimi niwaombe, Kwa heshima hii aliyotuheshimisha Dr. John Pombe Magufuli, tusije tukamwangusha. Kama aliweza kushinda kwa asilimia 58.46, ninatamani sana sisi wanawake mwaka huu 2020 tukaongeze hizi asilimia na zifike zaidi ya asilimia 95. Mimi nawaomba wanawake kwa ujumla wetu, twendeni, tusiseme kwamba Dr. Magufuli atashinda. Badala yake tunyanyuke kila mmoja na akamshike mwenzie jirani yake, amhamasishe, twende kwa pamoja tukapige kura, tumchague Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ndiye anayetupenda, ndiye anayetuthamini, lakini ndiye aliyetoa mfumo dume katika nchi yetu ya Tanzania. Tunamuona Mama Samia Suluhu Hassan pale juu, makamu wa rais. Hakuna awamu nyingine yoyote ambayo ilimuona mwanamke kama anafaa kushika nafasi hiyo. Mimi ninawaomba sana, heshima tuliyopewa na Dr. Magufuli tusimwangushe, twende kwa pamoja tukamchague Dr. Magufuli aweze kutuongoza tena miaka 5 ili tuendelee kuneemeka zaidi na zaidi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana ndugu zangu.